Katika kuendelea kukabiliana na athari mbalimbali zinazosababisha kuwepo kwa ongezeko la joto duniani, shirika lisilokuwa la kiserikali la maendeleo vijijini Rural Development Organization RDO limejipanga kuhakikisha linafanya jitihada za kukabiliana na ongezeko la joto duniani. Akizungumza kwenye mahafali ya 7 ya chuo cha ufundi stadi RDO Mdabulo, mahafali yaliyoendana sambamba na maadhimisho ya miaka 20 ya RDO Tanzania, mkurugenzi wa shirika hilo Fidelis Filipatali amesema.
RDO imekuja na mfumo huo wa kuhakikisha inapanda mbegu, inagawa kwa wananchi kwa ajili ya kuhakikisha vyanzo vya maji vinadumu na ongezeko la maji linakuwepo. Lakini halitabaki tu kama ongezeko la maji kwa sababu RDO inasambaza maji, bali ni kwa ajili ya carbonation. Kunakuwa na mzunguko wa hewa. Tunafunza vijana wetu namna ya kutengeneza majiko sanifu, majiko ambayo yanatumia kuni kidogo kwenye familia zile ambazo zina changamoto, kwamba ana uwezo wa kutumia kuni kidogo badala ya kuwa na lundo la kuni. Tumeanza kuongea na wafadhili na kuongea na wafadhili, wafadhili wamekuwa tayari kwa ajili ya kuongeza hiyo package ndani ya mradi. Wako tayari kuongeza hiyo package ya kuhakikisha tunatunza mazingira yetu, na hiyo fedha iko.
Sanjari na hayo, mkurugenzi wa RDO Fidelis Filipatali ameeleza matokeo chanya ya miaka 20 ya shirika hilo kwa wananchi wa Tanzania.
Yako mafanikio ya upande wa maji. Viko vijiji 19 tayari vinatumia maji. Zamani hawa watu walioko maeneo haya walikuwa wanaenda mtoni. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa na tunajivunia matokeo ambayo yapo. Lakini sio hilo tu, twende kwenye vyuo vya ufundi. Tumeanza vyuo vya ufundi, tumeita vijana kutoka kwenye maeneo yetu. Vijana wengi zaidi ya 3,000 tayari wameshapata mafunzo kwetu. Lakini unachokiangalia ni unaangalia matokeo yanayojitokeza kwenye jamii. Hawa wanaokuwa wanajifunza kwanza wanajiajiri wenyewe, lakini wanatengeneza chain, mnyororo wa thamani kwa ajili wengine. Tumeenda kukuta kuna vikundi vipatavyo karibu 30 na ambavyo vimeundwa hivi karibuni. Wamepewa na serikali, halmashauri milioni 100 na.
Chesco Ng'umbi ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya CF na mdau mkubwa wa masuala ya mazingira ndiye mgeni rasmi katika mahafali hii. Anatoa ushauri hasa kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi sanjari na kuwasihi wazazi kuwapeleka watoto wao katika chuo cha ufundi stadi RDO.
Mimi ushauri wangu, kwanza wananchi tuendelee kupanda miti, lakini pia wananchi wapunguze kukata miti. Alafu pia ushauri kwa serikali, kama inawezekana, watu wenye miti yao wapewe ruzuku fulani ambayo itawawezesha sasa wasiwe na tamaa ya kukata ile miti. Mimi nilikuwa naonelea kwamba kama wangefanya utaratibu wa gesi ile ingepungua bei. Wapunguze bei kabisa, wakae chini wajadiliane, wapunguze bei kusudi mwananchi aende kutumia gesi badala ya kutumia mkaa. Kwa sababu kitu ambacho wanafundisha RDO hapa Mdabulo anachokifundisha ni kitu ambacho kinaendana na uhalisia. Kitu ambacho kinaendana na uhalisia. Mtu anatoka hapa anakwenda moja kwa moja kufanya kazi. Hata mimi hapa sasa hivi kusema ukweli, lazima nitatoka na wafanyakazi ambao hawatapungua 6 au 10, ambao kwa sababu na uhakika hapa watu ambao naochukua wanaelewa kile kitu ambacho wanakwenda kukifanya.